Mtumishi, mimi namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kuona kuna mafanikio mazuri, na mimi nikapata moyo wa kuja kusali hapa.
Ndio. Ndio. Ukapata moyo kwa kuja kusali
Twakia na kuja hapa kama na Jumapili karibu 4.
kutoka Usetule.
Nakuja na pikipiki nasali na mama ameshinda kama Jumapili iliyopita na hii. Lakini toka hapo tulikuwa tunakuja wote.
Hebu punga mkono kwa Bwana Yesu namna hii. Sema power. Sema power.
Power!
Sema Yesu anatenda.
Power! Yesu anatenda.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kwa muda huu. Ni muda wa ushuhuda matendo makuu ambayo yanatendeka hapa kanisa la Forward in Faith kupitia mtumishi wake Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Wengi huwa wanashuhudia matendo makuu ambayo yanatendeka katika kanisa hili la Forward in Faith. Lakini kwa hapa nipo na baba atajitambulisha. Yeye anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu ameweza kumtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mlowe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu uzima upo.
Jina lako unaitwa nani, umetokea wapi?
Jina naitwa Danda, natoka Usetule.
Mungu amekutendea nini?
Nambariki Mungu sana. Nimekuja hapa kwa mtumishi Mkane kama mtilipo kama Jumapili kama mbili. Wakati huo mimi ninakuja hapa, nilikuja kwa miongoni mwenzangu. Alipopona mimi nikajifunza kufika hapa.
Okay, mwenzako mke wako pia.
Mke wangu maana yake.
Baada ya hapo?
Alipopona mimi nikawa na mimi nimepata imani ya kuja hapa. Shida kubwa katika maisha yangu ni tesa mimi uchumi. Manake mtu unafanya biashara, unafuga, unalima, unashindwa kupata matokeo mazuri. Hicho kinanipa changamoto. Ni kweli mimi ninasali sana, lakini bado nimeona kuna vitu nitakuwa niongezewe. Lakini nambariki Mungu toka nije hapa leo na Jumapili kama la 4 nimekuta kuna mambo mazuri nyumbani kwangu, na ndio maana imenipasa hata nisimame kiujasiri nikamtukuze Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Mkane naye tuombea. Na mambo yangu yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda. Sema mambo lazima yaende.
Mambo lazima yaende.
Sema mambo ya nyuma ya TANESCO hayo.
Mambo, yes.
Mambo ya imani hayo.
Mambo ya imani hayo.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Okay, sawa. Na hiyo swala la uchumi limekusumbua kwa muda gani mpaka sasa?
Kiukweli mimi swala la uchumi, mimi kila nikifanya biashara ilikuwa haipandi toka Yani nafikiri tangu nianze biashara haipungui kwenye miaka 15.
Ni miaka mingapi sasa? Yote hiyo mambo yalikuwa hayaeleweki.
Hayaendi. Nafanya biashara napata mtaji. Ukishapata mtaji unazungusha, lakini mtaji unapotea. Unatafuta tena, lakini bado hapo kunakuwa na changamoto za madeni. Bado utashangaa na mama ndani mnakuwa mnabishana, yani kutakuwa na ndoa kama haieleweki eleweki hivi, changamoto za maisha. Lakini ninamshukuru Mungu tangu nilipofika hapa nimekuta Mungu ananitendea hatua nzuri.
Kwa saizi kuna mabadiliko.
Kuna mabadiliko. Nimekuja tu hizi Jumapili nne hizi nimekuta kuna vitu nimefanya. Nilikuwa sina kuku pale nyumbani, nimenunua kuku. Nilikuwa na shida ya mbolea ninunue, kwa maana nipandie mahindi ya gobo, dakika hii nimenunua. Nilikuwa mahindi nimenunua tayari, lakini naona kabisa kwamba ninakoelekea mbeleni Mungu ananipenda, ninaendelea kubarikiwa zaidi.
Okay, unaona milango inafunguliwa.
Inafunguka vizuri kabisa.
Okay, kwa hiyo inawezekana ni kitu kimoja kinazalisha kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kitu kingine tena.
Yaani nambariki Mungu sana, maana hata mtu ulikuwa unamdai fedha ukimwambia tu hivi ni mara moja kutoa, ni vitu ambavyo mara kwanza vilikuwa havitokei kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo katika hatua hiyo nambariki sana Mungu wetu wa mbinguni.
Kwa kuna watu wamekutapeli sana. Wamekudhulumu sana.
Kunitapeli sio sana, videni tu vidogo vidogo hivi, vidogo vidogo hii, lakini mtu unaweza kama unataka fedha, lakini ukimwambia bwana nipe fedha utashangaa anakuahidi akupi. Kuna vijana wangu, kuna mwingine anakaa Iringa, kuna mwingine anakaa Dar es Salaam, kuna mwingine anakaa huko Mbeya. Ukimwambia jamani hela zina goma goma, lakini kwa dakika kusema bwana mimi na shida na fedha, basi anakuwa ni mwepesi wa kutoa fedha. Nimeona kabisa kuna milango Mungu anaifungua kupitia mtumishi wake, mtumishi wetu Anthony Mkane.
Okay, sawa. Una jambo gani la kumwambia huyu ambaye anakusikiliza kwa sasa na kukutizama?
Kiukweli niseme, unajua Mungu wetu ni mwema sana. Unajua ndio maana Biblia ukisoma Ibrania 11 ya kwanza kwamba imani ilikuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendaye Mungu kwanza lazima aamini na kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao.
Ndio. Yes. Yes.
Asante.
Haya, mpigie Yesu makofi. Tuna mhubiri mwingine wa injili kutoka Usetule, sema power, power. Power, power. Power. Mungu akubariki sana.